Bwana, mambo vipi?
Bwana poa brothers.
Kama kawa.
Fresh.
Hivi cheni inaongeza nini kwenye udambwe wa msanii?
Bwana, cheni ni kitu fulani hivi ambacho kinatengeneza muonekano ambao unautaka kwa wakati huo. Kwa hiyo ni kama kikolombozo fulani hivi, wanaita decoration wazungu wanasema. Ndio cheni, sijui vipuli vile pilet, so na saa, vitu kama hivyo. Vinaongeza vitu fulani hivi kwenye mavazi.
THT wanasema wewe unalinga sana. Vipi?
Si kweli.
Kitu gani ukipendi kwa Ndellah?
Ndellah na maneno yake fulani hivi anaweza kukukata hapa sasa huwa wanasemaje? Mdomo wake hauna stara, anaweza kukupa neno hilo popote ulipo. Oya, ya, unaweza kukimbia brother.
Kipi unakipenda kwa Amini?
Magic. King'ang'anizi. Ndio ninachopenda tu kutoka kwake. Yaani ukimwambia sitaki kuzungumza na yeye atakufuata, atakung'ang'ania mpaka utaongea naye. Kwa hiyo hicho ndio naona kitu kizuri sana kwake.
Nyie ni kundi au ni solo artist?
Bwana, sisi ni solo artist, sio kundi.
Yeah, solo artist sio kundi.
Inasemekana mmetegemea nguvu kubwa kutoka kwa Amini kutengeneza kundi lenu. Hizo ni taarifa ambazo nimezipata. Jamaa amekuja kama The Mafik hivi na vitu kama hivyo. Nyie ni The Mafik wanaokuja ama nini? Na ni kweli nimeona una ngoma umetoa peke yako, lakini ngoma ambayo inaenda sana ni hii ngoma ambayo mmefanya kama kundi. Haiwezi ikawa kundi hivi mkiamua.
Haikupangwa kuwa kundi, haiwezi kawa kundi. Kwa sababu kila mmoja hapa anajitegemea kwa kazi zake. Kuna Amini kama Amini, kuna Ndellah kama Ndellah, kuna Magic kama Magic. Labda itokee tu, lakini haiwezi ikawa kundi.
Ule wimbo ni wa nani?
Wimbo ni wa Amini, ni wa Magic na ni wa Ndellah. Na ndio maana katika ile maandishi haikuandikwa Amini featuring fulani fulani. Na kuna baadhi ya bloggers wanakosea, wao wanaandika Amini featuring Magic na Ndellah, wakati ni wimbo ni Amini, Magic na Ndellah, na wimbo ni Machale. Kwa hiyo sio wasitengeneze mazingira ya wimbo wa fulani featuring fulani fulani fulani. Na ndio maana halikuwa kundi.
Kipi ukipendi kwa Magic?
Magic. Sipendi tabia yake ya kuchelewa. Yaani mnapoweka appointment kama mkutane saa 4, yeye atakuja saa 6. Hiyo tabia siipendi sana. Anachelewa sana. Hayuko on time.
Idea ya video ilikujaje?
Bwana, idea video alikuja nayo wale jamaa Wibantos, though ilisukwa humu ndani, lakini Wibantos wakaenda kaiboresha. Baada ya kuiboresha ndo wakaja nao wakatuambia siku ile kwamba tunafanya video, lakini idea tunayotaka kuifanya ni nzuri ila ngumu. Kwa hiyo tutahitaji ushirikiano na nini, tulikuwa tukaambiwa ni one take, kwamba one take, mimi nikafikiri one take one take, yani sikuelewa one take nini, lakini mwisho wa siku tumekuja kukutana nayo kwamba kamera inawashwa, mwanzo wa wimbo kamera inawashwa, kamera inazimwa, wimbo umeisha. Kwa hiyo ndio ugumu ulikuwa hivyo. Tulipiga take kama 20 hivi au 30.
Wasanii wanne ambao wewe unawakubali na walikufanya uweze kufika THT.
Kuna Ruby, kuna Nandy, kuna Maua, kuna Alice Kera.
Wa kwanza kabisa Alice. Alice ndo mtu wa kwanza kunifanya nikapenda THT anachokifanya, nikataka nikawish kuwepo THT. Wa pili ni Nandy. Wimbo wake wa kwanza kabisa nagusa gusa nilipenda sana. Na wengine Maua. Baada ya Maua bidada yule Ruby.
Siamini kabisa kama kweli Lina Lecho mmekosa nafasi. Inaniuma sana. Okay, tunamalizia, sio mbaya sana.
Kwa nini yeye kawataja hawa?
Nasikia THT mnafundishwa vitu vingi sana. Nje ya muziki, nidhamu, nini, jinsi ya kuishi na watu. Hebu niambie mwisho wa kamba kuna nini?
Mwisho wa kamba kuna A.
Wewe?
Kuna A.
Huyu unapatia, lakini A na A ni sawa eh?
Ni sawa. A, A, sawa. A, B, C, D.
Eh bana, kutokea THT niko na washikaji ambao design mimi nahisi kama wakikamilisha kundi inaweza ikawa bab kubwa au vipi eh? Wameachia ngoma yao ambayo inafanya vizuri sana kwenye sehemu tofauti tofauti za media na sehemu tofauti tofauti za social media. Hii hapa ni break. Mimi naitwa Simple the Boy, tuchekiane kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambao ni CLOUDSMEDIA. Check it out.